Shekhe ameuliza swali hapa.
Naam.
Swali linasema kila kitu katika ibada zina miiko.
Naam.
Je, kwa huyu mwenye kuswali swala za usiku,
Naam,
je, ni miiko gani anatakiwa achunge?
Ndio swali lake. Sikumuelewa vizuri, maana yule naye alikuwa anaongea. Inshallah, ndugu yetu anauliza, anasema kila kitu kina miko. Sasa huyo ambaye anaamka usiku kwa ajili ya kufanya ibada, je, ni miko gani aichunge ili ile ibada yake anayoifanya usiku iende ikakamilike? Na ndipo na ni miko gani anatakiwa ajichunge nayo yule mswaliji? Karibu.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa ibada ya swala, Mwenyezi Mungu ameizungumza swala akaielezea sifa ya swala. Sifa ya swala, tanha anil fahshai wal munkar wal baghi, yani sifa ya swala ikiswaliwa inavyotakiwa inamkataza mwenye kuswali anil fahshai wal munkar, kutokana na mambo machafu na maovu. Maana yake makosa madogo na makosa makubwa, makosa madogo na makosa makubwa. Miongoni mwa makosa ambayo anatakiwa ajiepushe nayo, la kwanza ambalo inawezekana kwa kujua ama kutokujua, wakati mwingine mtu tu akakumbwa na hasira akajikuta akaropoka maneno ambayo yanamtia katika mtihani. Jambo la kwanza, ajiepushe na kukata udugu baina yake na wale wanaomhusu kwa damu. Sawa, na wale wanaomhusu kwa nini? Kwa damu, ndugu zake. Hata ikitokea wamegombana, itokee kwamba ni kupishana tu kwa kauli, lakini sifikia hatua mtu akasema, yaani mimi nikifa jeneza langu usisogelee, mimi nikifa usije ukanizika, mimi nikifa kadha wa kadha. Hayo maneno sio mazuri, kwa sababu miongoni mwa makosa makubwa tunayaona ni madogo kwa kuyatamka tu, ni dakika, hata dakika inawezekana sifike, ni sekunde kadhaa umetamka hayo maneno tayari, lakini madhara yake ni makubwa. Kwa hiyo kuto kuvunja, kuto kukata udugu baina yako na wale wanaokuzunguka katika ndugu zako wa damu. Hilo la kwanza. Jambo la pili, mwenye kuswali swala za usiku pamoja na mwenye kudumu na swala ahakikishe anawatendea wema wazazi wake wawili, birrul walidain, kuwatendea wema wazazi wawili, ajiepushe na kuwakasirisha, kuwachukiza wazazi wake wawili, hata kama ikitokea wazazi wake si Waislamu. Sijui naeleweka kwa?
Naam.
Hata kama ikitokea wazazi wake si Waislamu, Allah tabaraka wa taala anasema ikitokea ukaishi katika mgongo wa ardhi na wazazi wawili ama mzazi mmoja, sawa, basi uzungumze nao maneno mazuri na uwateremshie ubao wa huruma, wakhfid lahum janaha dhulli min arrahma, na vile vile uwe unawaombea dua, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira.
Kwa hiyo kuwatendea wema, na hii kuwatendea wema Mwenyezi Mungu amelifanya ni jambo la pili baada ya kutekeleza amri za Allah tabaraka wa taala. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, amekwisha kata hukumu Mola wako kwamba usimwabudu yeyote isipokuwa yeye, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili watendee wema. Kwa hiyo kuwatendea wema wazazi wawili ni katika jambo lilotakiwa, bila kujali ni wa dini gani, madhali ni wazazi wako, basi watendee wema kwa kadiri ya mahusiano yenu yale ya kiimani yalivyo. Sawa sawa, eh? Mtu asije akamwambia baba yake, madhali wewe sio baba yangu, basi tusijuane duniani na akhera. Hayo si katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio mafundisho katika dini yetu. Sawa sawa, eh?
Naam.
Kweli inawezekana mzazi wako si Muislamu, lakini ndio mzazi. Sababu inakuweka tunasema mafungamano baina yako na yeye, baina yako na mzazi na yule mzazi wako sio kwa imani, pale imani ni tofauti, lakini mafungamano ni ya kwamba wewe ni mtoto wa yule. Hebu tumwangalie Nabii Ibrahim na baba yake Azar aliishi vipi? Nabii Ibrahim na baba yake Azar, baba yake alikuwa mchunga masanamu. Nabii Ibrahim kapata ilham, akawa na muabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Baba yake akawa ndio fundi wa kuchunga masanamu na kuyauza pale mjini. Na wa kuyauza ni nani? Ibrahim ndio wa kwenda kuyauza. Maana kwa magumu hayo. Ibrahim alipoambiwa na baba yake, haya, chukua hii miungu, pitisha huko watu wanunue. Ibrahimu aligoma?
Hakubwa.
Ibrahimu aligoma? Hakumgomea baba yake. Aliyachukua masanamu akaenda nayo barabarani, anatembea nayo. Akimuuliza, we kijana, vipi? Unaona, anaambia ashachukuliwa jumla. Kuna mtu kashachukua mzigo wote. Naona hekima hiyo, eh? Kuna mtu kachukua mzigo wote. Kwa hiyo akirudi anaambia hawajanunua. Hawajanunua. Mbona imebaki? Anaambia wateja leo. Lakini sisi je, tukisomewa robo aya tu tunaanza baba kafiri, tusiende huko. Sawa sawa, eh? Kwanza Mwenyezi Mungu anasema wala tasubu alladhina kafaru, si ndio, eh? Msije mkawatukana waliokufuru, msiwatukane makafiri. Sikiza vizuri, eh? Msiwatukane makafiri. Kwa sababu gani? Anasema mkiwatukana watakuja kumtukana Mwenyezi Mungu baghyan wa adwa, watazungumza maneno machafu tena kwa uadui mkubwa, watamtukana Mwenyezi Mungu. Sasa hebu fikiria, Mwenyezi Mungu atukana, Mwenyezi Mungu atakuvumilia? Wewe ndio uko ni sababu ya kutukana, atakuvumilia? Kwa hiyo tuangalie hapo. Jambo lingine ni kuhakikisha tunajiepusha na yale ambayo madhambi makubwa na madhambi madogo. Uchawi katika ile sab'u mubiqat, uchawi ni mmojawapo katika madhambi saba yenye kuangamiza, mojawapo ni uchawi. Mtu asijifiche katika akakaa kwamba yeye mbele kasimama ni shekhe, kumbe nyuma na mambo yake mengine. Hiyo ni hatari. Hiyo ni nini? Hiyo ni hatari, ni hatari kubwa, kwa sababu Allah ameshatoa, ameshakata pia, anasema wala yuflihu sahiru haithu ata, hata faulu mchawi kwa namna yoyote, hata faulu mchawi. Uchawi tujiepushe nao sana, haya katika madhambi makubwa. Ajiepushe na machafu kama vile zina na mfano wa hivyo, ajiepushe nayo hilo katika ile miiko, ajihakikishe kwamba yeye anajitahidi kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala, yale aliyoyakataza ayawache kwa kadiri ya uwezo wake, sio kwa akili yake, kwa kadiri ya uwezo wake na taufiki aliyokuwa na Allah tabaraka wa taala, na aombe msaada kwa Mwenyezi Mungu. Allah anasema wastainu bisabri wassala, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo makubwa mawili. Cha kwanza kuwa na subira, pamoja na nini? Na swala. Kwa mambo haya mawili atamsababishia mtu akabaki katika nini? Toa ya Allah na akapata msaada wa Allah tabaraka wa taala. Wallahu a'lam.
Naam, inshallah nashukuru kwa majibu mazuri na ufafanuzi uliokuwa mzuri. Inshallah, swali la pili, mimi nashangaa wanafunzi nyie hamuulizi maswali hivi. Nyie mbona mnashindwa kuwa wadadisi? Yaani mwanafunzi atakiwa aulize maswali mpaka shekhe aseme we, mbona unauliza sana maswali? Lakini mimi nashangaa wanafunzi nyie hamuulizi maswali, namaanisha nini? Hamuelewi au mnaelewa sana? Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mimi napenda niulize swali langu kwamba swala za usiku zipo za aina tofauti tofauti kama alivyoelezea Sheikh.
Naam, naam,
Sasa pia katika ule muda wa usiku kutokana na uzito wake, mimi nikaonelea kwenye akili yangu kwamba niswali tahajjud, nitaswali na witri, lakini nikitoka hapo kuna zile ibada, kuna tasbihi
naam, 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 naam,
ambazo pia muda ule wa usiku nitaona kumwambia Allah, nitaona ni nzuri.
naam,
Sasa kipi bora? Je, niendelee zile nisubiri mpaka karibia na adhana nimalizie witri, ama naweza nikachukua ile tahajjud nikachukua na witri kwa uchache, alafu nikaendelea na zile tasbihi za kumtaja Allah
naam, naam,
ambazo pia mashehe mnatuambia kwamba zina thawabu kubwa.
naam,
Na kipi bora kati ya kuendelea na zile na swala ama nichanganye baada ya swala zile za sunna, alafu nilete zile ibada za kumrudia Allah.
naam. Inshallah, ndugu yetu anauliza, anasema amezungumzia kuhusu fadhila za swala za usiku, swala za usiku ambazo ni sunna. Sunna hizi ni bora. Sasa kipi bora? Ima nianze kuswali tahajjudi alafu nikaje kuswali witri. Baada ya hapo nikae sasa kufanya adhkari mbalimbali mpaka inapoingia swalati subhi, ndio niwe nimemaliza kumlilia Allah tabaraka wa taala. Sasa je, au ni swali tahajjudi kwa kurefusha pamoja na witri, niache adhkari ili nitapomaliza tahajjudi, nitakapomaliza witri kuwe tayari swala ya asubuhi imeshaingia. Kipi bora? Karibu.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vyote ni bora, vyote ni nini? Ni bora. Bwana Mtume SAW anatuambia, unajua kuna watu sijui nisema sisi walimu tunasema kuna watu wamekariri,
Naam,
kuna watu wamekariri ya kwamba swala za usiku ni rakaa 11. Sijui inaeleweka eh?
naam,
Rakaa ngapi?
11.
11, 8 za tahajudi alafu 3 za witri, 11.
Naam,
Kuna watu wamekariri hivyo, na kuna wengine wanatoa mpaka na ushahidi, wanasema wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waliulizwa siku moja, kama sio Hasan ni Hussein, aliulizwa, hebu tuambie babu yako alikuwa anaswali? Anasema alikuwa anaswali rakaa 8 alafu Anafunga na witri rakaa tatu. Huyu ni mtoto anasimulia. Hebu turudi kwa Mtume mwenyewe anasemaje? Mtume anasema hivi, swala za usiku ni rakaa mbili mbili.
Naam.
Swala ya usiku ni rakaa ngapi?
Mbili mbili.
Mbili mbili. Ukiona ya kwamba muda huu swala ya asubuhi imekwisha ingia, faautiru biwahida,
Naam.
swali rakaa moja ya witri. Sijui tunaeleweka?
Naam.
Swala za usiku ni rakaa ngapi?
Mbili.
Mbili mbili. Maana kwa swala rakaa mbili unatoa salamu, rakaa mbili unatoa salamu, rakaa mbili. Una uwezo wa kuswali rakaa 1000, swali wewe tu na uwezo wako 1000 una uwezo zipige 1000 swali. Ukiona muda huu unaingia muda wa swala ya subhi, Bwana Mtume anasema faautiru bi wahid, basi swala malizia ama ifunge swala zako za usiku kwa witri ya rakaa moja.
Wahid.
Na kuna wengine tunakimbia swala ya witri kwenye tarawehe. Kuna ambao sisi wa rakaa nane, sasa rakaa nane sema hizo zingine hizo hamna, mtu anaondoka, si ndio? Eh?
Naam.
Mtu anaondoka. Na kuna wengine zikishafika zile rakaa 20 anaondoka, anasema hizi tatu nitaenda kuswali nyumbani. Na ukimbana kidogo anakwambia nitaswali mwishoni usiku, inshallah swala tahajjud nitaswali hizi zinafunga. Na anakuja na hoja anakwambia kwamba ukiswali witri ndio umemaliza, yani sunna nyingine haiji. Bwana Mtume hajatufundisha hivyo, anasema hivi, hakuna witri mbili katika usiku. Ya ndo maneno yake, haya ndo maneno ya nani? Ya Bwana Mtume, kwamba hakuna witri mbili katika usiku mmoja. Maana yake unaweza ukaswali na imamu mpaka kwenye witri katika tarawehe. Tuchukulie hii tarawehe ambayo tunakwenda nayo, sawa eh? Ukafunga pale na imamu pale tarawehe, witri ukamaliza pale. Baada ya hapo ukarudi nyumbani ukaendelea na swala nyingine kama kawaida, isipokuwa hautaleta witri katika swala zinazobaki. Sijui nimeeleweka bwana?
Naam.
Kwa hiyo vyote vina ubora, lakini swala ina ubora pia wa kipekee kabisa. Kwa hiyo huyu atakayekuwa na swali mpaka muda wa subuhi umeingia, mimi naamini atakuwa na malipo makubwa zaidi kuliko atakayeswali akamaliza akaanza kumta jirani. Huyu mwenye swala malipo yake ni makubwa zaidi. Wallahu a'lam.
Naam. Nashukuru kwa majibu na kwa ufafanuzi pia. Swali la tatu na la mwisho. Naam. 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 Kulli shay'in qadir. Je, maneno haya naweza nikawa nayazungumza au nayatamka mara moja au hata mara nyingi? Ndio palipo na swali lake. Lakini swali la pili anasema, mimi nina mzazi wangu nipo mbali naye, lakini kidogo umri umeenda, kufunga hawezi. Sasa mimi kama mtoto wake, kama baba yangu kufunga hawezi au mama yangu kufunga hawezi, mimi kama mtoto nini nifanye? Yaani kuna fidia gani naweza nikaitoa ili baba yangu kule kusamehewa kufunga kuwe na tija kwake? Yaani nafikiri swali liko kwa mtindo huo. Shekhe, tusaidie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ama kwa swali la kwanza kwamba je, zile miradi nizinulie mara ngapi? Bwana Mtume hajasema ni mara ngapi, lakini kumbuka tunambembeleza bwana mkubwa, si ndio? Tunambembeleza bwana mkubwa. Kwa uchache tuende kwa witri tatu, kwa uchache, kwa uchache mara ngapi? Mara tatu. Hata katika dua nyingi tunaambiwa tusome mara tatu. Qul huwallahu asome tatu, Falaki tatu, Nasi tatu, si ndio? Basi kwa uchache mtu aikariri mara ngapi? Mara tatu, kisha aombe dua yake. Jamani, kuna vitu vya kuzingatia tunapoomba dua, sawa eh? Si, tumezoea tu baada ya kumhimidi Allah tunamswalia Mtume afu tunaomba dua. Ndio ndivyo tulivyofundishwa, japo kuna wengine ukimpa tu maiki anaanza rabbana atina fid dunya hasana, ndio wapo hao, sawa eh? Lakini tunafundishwa kwamba cha kwanza tumsifu Allah tabaraka wa taala, cha pili tumswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu ndo tulete maombi yetu, na mwisho kabisa tunamswalia Bwana Mtume, halafu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Hata kama bado hujapata, lakini unasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndivyo tulivyofundishwa. Je, hii kumsifu Mwenyezi Mungu kabla ya kuomba dua hii imo? Jibu ndiyo, ipo. Ndo Bwana Mtume ndo kafundisha, sawa eh? Kuna siku alimsikia bwana mmoja anaomba dua. Katika kuomba kwake dua akatanguliza kumsifu Mwenyezi Mungu, kamsifu kamsifu, sawa eh? Ile anasema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihati rafi'u darajat, akamsifu akamsifu ile dua inayosoma baada ya kuhitimisha Qur'ani, si ndio eh? Akamsifu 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 akamsifu, kisha nakaja akaomba dua, sawa eh? Kwa hiyo kumsifu Mwenyezi Mungu ni katika namna ya kumbembeleza bwana mkubwa. Mbona sisi tukienda kwa binadamu wenzetu tunaanza kuwasifia, ah, huna baya bosi.
Wewe ndio mwenyewe.
Neno bosi huna baya maanake ni tajiri huna baya, maanake nini? Si unampamba, si ndio eh? Ukishampamba anajaa, akishajaa unampiga kirungu, naambia sasa, unajua bana, mambo hajaa fresh, sasa fanya maarifa.
Anatoa.
Anatoa, hana namna, atatoa. Si umemsifia, atatoa, ataingia mfukoni, atatoa. Na sisi tunaambiwa tumsifu sana Mwenyezi Mungu, na moja ya maelezo ya Bwana Mtume kwamba ukitaka dua yako ikubaliwe, haya maneno ndo kayafundisha. Ukitaka dua yako ikubaliwe, ndo Mtume kafundisha, anasema uanze pale la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kisha omba dua yako. Ukitanguliza haya ya mwanzo ukaomba na dua yako, dua yako ilikubaliwa. Haya ndio mafundisho Mtume afaje anatufundisha. Kwa usome mara ngapi? Dua nyingi Bwana Mtume anatufundisha tusome mara ngapi?
Tatu.
Tatu. Asubuhi baada ya kushaamka useme pale Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma mata ilayhi nushur. Mara ngapi? Mara tatu.
Mara tatu.
Alafu ujikinge, utake ulinzi kutoka Mwenyezi Mungu, unasema bismillahi alladhi la yadhuru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Mara ngapi? Mara tatu. Kwa uchache mara tatu. A'udhu bikalimati llahi tammati kullihinna min sharri ma khalaq. Mara ngapi? Mara tatu mpaka mara saba. Yote ni kutaka ulinzi. Na Bwana Mtume sasa anasema mwenye kutamka ya bismillahi alladhi la yadhuru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa samiul alim mara tatu, akatamka mara tatu, anakuwa katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu kuanzia ile asubuhi mpaka jua linazama. Na akaisoma usiku ile jua linazama, jioni akasoma, anakuwa katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu mpaka asubuhi inachomoza. Shekhe, hayo sio utani, sio nini? Sio utani.
Sio tano.
Ushawahi kushika jembe unalima, jembe limelenga kidole, halafu kwa bahati nzuri unakuta limekugonga kidogo tu hapa, limepita tu, na unaangalia kama lingenikuta katika hiki kidole, kucha yote ingenuka, si ndio?
Naam.
Ni zile dua tunazoomba, sio mchezo, ni zile dua tunazoomba. Bwana mmoja siku moja aling'atwa kama sikosei, aling'atwa na nge, aling'atwa na nge kama sikosei, akaenda kwa Bwana Mtume kwenda kushtakia, ya Rasulullah, ng'atwa na mdudu. Akaambia, wewe asubuhi hujaomba dua. Akasema ni kweli sikuomba ile dua. Anaambia lau ungaliomba Mwenyezi Mungu angekulinda na hiyo. Sawa eh? Kwa hiyo sisi Waislamu tunatakiwa tu hizi dua hizi ndio tuishi nazo, na Mtume anasema dua silahul mu'min, dua ni silaha ya muumini. Muumini atembei na mabakora, atembei na bunduki, atembei na mabomu, yeye ni dua tu. Kiomba dua zake Mwenyezi Mungu anamfanyia takhfifu, anamfanyia wepesi katika jambo lake, anamkinga na shari. Kwa hiyo sisi ni juu yetu kufanya hivyo. Twende kwenye swali lake la pili la wazazi ambao kiumri ni watu wazima sana, inafikia hatua mpaka hawezi kwa haraka haraka, kumbukumbu zinapotea kwamba huyu ni nani. Ramadhani imeingia, je, tufanyeje? Tufanyie nini mzazi wa aina hii? Mzazi wa aina hii anatakiwa kufanyiwa kutokana na mafundisho ya Allah tabaraka wa taala, atolewe fidia ya chakula kwa siku zote ambazo hajafunga ndani ya Ramadhani. Ikitokea chakula cha fidia hakikutoka, kwamba watoto wake nao hawana uwezo wa kutoa hiyo fidia ya chakula, basi hapo Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Ikitokea hawa wazazi, hawa watoto hawana uwezo wa kutoa hiyo fidia na wao wamefunga, mzazi wao kwa bahati mbaya katika ile Ramadhani na yeye alikuwa ana nia ya kufunga, lakini kutokana na maradhi yake akashindwa kufunga. Katikati ya Ramadhani mzazi akaondoka, mtoto mkubwa katika hiyo familia ana jukumu baada ya Ramadhani afunge zile siku ambazo mzazi wake hakuzifunga. Tunaelewana hapo eh?
Naam.
Yule kijana mkubwa ama mtoto mkubwa, awe wa kiume au wa kike, yule mkubwa ndio anashika hiyo dhamana sasa, afunge, kwani azilipe zile siku ambazo mzazi wake afanye, ambapo yeye alikuwa anatamani afunge, lakini maradhi yakasababisha asifunge. Zile siku ambazo hakufunga yule kijana atakiwa nini? Azilipe. Sawa sawa.
Naam.
Aliulizwa kijana mmoja kwenda kwa Bwana Mtume, nifanyeje? Mzazi wangu hajafunga Ramadhani na amefariki, je, nastahiki kumlipia? Bwana Mtume akamuuliza yule kijana, je, mzazi wako angekuwa na deni ungelipa ama usingelipa? Akasema ningemlipia. Akasema basi deni la Mwenyezi Mungu la swaumu, deni kubwa la Mwenyezi Mungu mlipie. Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Kwa hiyo tunatakiwa tuzilipe.
Wazazi wetu ambao kwa bahati mbaya wametangulia mbele ya haki na walikuwa na kama wangalikuwa na afya nzuri wangefunga, basi zile siku zile sisi tunatakiwa tuzilipe. Tukifunga tunanuia kwamba tunazilipa kwa ajili ya mzee wetu, basi Mwenyezi Mungu ni mwenye kuzipokea. Wallahu a'lam.
Naam, inshallah nashukuru. Maswali matatu, na kwa kuwa muda nao umesogea, ratiba yetu kama tulivyoitangaza jana kwamba kesho ndio mashindano ya Qur'an katika wilaya yetu ya Handeni, mashindano ambayo yameandaliwa na mwenyekiti wetu Habibu Mbota au kwa jina maarufu Moja kwa Moja, yatafanyika siku ya kesho, na wageni wetu wameshaanza kuingia. Tukakubaliana kwamba endapo mashindano yale yatamalizika au yataisha majira ya saa 8 au saa 9, basi darasa yetu itaendelea. Lakini kama mashindano ya Qur'ani yatatupeleka mpaka saa 10 jioni, basi darasa ya hapa msikitini kwa siku ya kesho tutaisitisha kwa ajili ya kwenye mashindano ya Qur'ani. Hivyo taarifa hii ifahamike hivyo. Kwa hiyo kama ikitokea saa 9 watu kule wameshamaliza, hapa tutaendelea kama kawaida, kwa sababu tumekubaliana mwezi mzima bila kuacha hata siku moja. Kwa hivyo muda huu tutie Fatiha ili tuweze kuomba dua kwa ajili ya maandalizi ya siku ya kesho. Unajua darasa inapomalizika ni mwanzo wa maandalizi ya darasa ya kesho. Kwa hivyo tunamshukuru sana shekhe wetu, mwalimu huyu, mwalimu wa sekondari, lakini ni shekhe pia. Kama nilivyosema jana, ni mwalimu wa shule ya sekondari lakini ni shekhe, lakini pia naibu imamu wa msikiti wa Bomani. Kwa hivyo huyu ndio anayemsaidia Sheikh Abdallah Jitu. Tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akupe afya njema ili uendelee kuisimamia jamii, kwa sababu unapokuwepo kule shuleni upo kwa niaba ya serikali, lakini ndio unaielimisha jamii. Lakini unaporudi huku kwetu pia tunakutumia pia. Kwa hiyo una kazi kubwa. Tunamshukuru kwa sababu jana ilikuwa azungumze yeye, lakini alipata changamoto kidogo, ikawa ndio hivyo, amechelewa kidogo, lakini nilimuomba na leo nilivyomfikishia taarifa hakuweza kunyong'onyea. Na huu ndo Uislamu, usiwe wewe una chochote kitu Allah amekujalia, lakini una kiburi. Ukiwa na chembe ya kiburi, ndugu yangu, na elimu yako itakuwa hamna kitu. Ni kweli unayo, lakini angetaka huyu bwana angeniambia, shekhe, unaniimbisha jana, umeniambia nije nizungumze, nikawa sijazungumza mimi, ukaniambia tutakupangia kati ya Jumamosi na Jumapili siku gani? Lakini angalia, hakuwa hivyo. Ndio maana nikasema Mwenyezi Mungu akupe afya njema, lakini pia na sisi pia tuliosikiliza darasa, Mwenyezi Mungu asitunyime malipo ya kusikiliza darasa
Allahumma amin.
na atupe afya njema pia, ili tuendeleze kazi hii ambayo ni ngumu, kazi hii ya kusimamia watu, kuwaongoza watu ni kazi kubwa.
Amin.
Ukiwa na roho nyepesi, baada ya wiki 2 tu unaambia jamani, majukumu yenu hayo, mimi naondoka zangu. Maanake hata hukufanya wewe unaambiwa yule bwana yule mwenye sadaka huko, ile kofia ile aliyovaa vipi, unajadiliwa.